Gavana wa Kwale Fatuma Achani ana sababu za kutabasamu baada ya bunge la kaunti hiyo kuidhinisha majina ya mawaziri 8 walioteuliwa kuhudumu katika serikali ya kaunti pamoja na katibu na mwanasheria mkuu wa kaunti. Gavana huyo wa pili wa Kwale amekuwa akilalamikia kucheleweshwa kwa uidhinishaji wa orodha hiyo hata baada ya wateule hao kupigwa msasa na kamati husika miezi 2 iliyopita. Bunge la kaunti ya Kwale hata hivyo limewakataa wawili kati ya wao ambao ni Ali Abdalla Mondo aliyekuwa amependekezwa kwa waziri wa utalii pamoja na Yusuf Tamasha Nyawa aliyekuwa amependekezwa kwa waziri wa utumishi wa umma. Bunge hilo sasa limesema kwamba wawili hao hawana tajriba ya kutosha kuhudumu kama mawaziri wa kaunti.
Wananchi wangu wataka huduma, ndipo nakimbia mimi mwenyewe, mara niko huku, mara niko huku, mawaziri sina. Na wiki ijayo nasikia kuna public participation. Nilikuwa najiuliza hii public participation wale implementers itakuwa ni kina nani kama mawaziri hawajapitishwa?
Authority shall present two other names for the position of CECM, Trade, Tourism and Enterprise Development, and CECM, Public Service to the County Assembly for approval to ensure service delivery to Kwale residents.
The appointment committee articulated many issues, and after going through, we knew that there were gaps that these two people that have been left out could not fulfill.
Niwaambie ndugu zangu mawaziri ambao mmepewa kazi, kalamu ile iliyowaandika iko kwa bungeni. Kama mtazembea kazini, bunge hili bado tutarudi kuwakagua tena na kuwaweka mezani. Tunawaambia kwamba fanyieni Wakwale kazi.
Kuna yale makaratasi ambayo tumeweza kuelezea katika ile report ya kuwa waweze kuyafatilizia. Sasa ni vizuri pia waweze kuweka documents zao katika hali, na muda mwingi ambao tumechukua tumeweza kuwapatia mawaziri muda waweze kurekebisha vile vipengele ambavyo walikuwa wako navyo.